Tunakutana na bango letu kubwa Mwanjelwa. Eh bwana, akupe nini? Pikipiki ndio hizi hapa zimejaa. Chukua hizi hapa pikipiki. Hebu beba pikipiki yako kwa bei nafuu. Beba pikipiki kwa bei nafuu. Chukua pikipiki kwa bei nafuu. Bei ya kutupwa. Tunaweza tukasema hii kama bosi amelewa, bosi kalewa.
BOSS KALEWA.
Yaani bosi hana baya.
Bosi anatupa.
Bosi hana baya.
Bosi anatupa.
Oho, beba pikipiki yako.
Sasa bwana mzee wa maandiko, mimi sikuachi hivi hivi bwana.
Oho.
Lazima nikuache na challenge ya maandiko kama kawaida yangu bwana.
Ndio.
Nitakutajia mstari hapa nitausoma, utaniambia umetoka kwenye kitabu gani.
Sawa sawa.
Naanza.
Sawa sawa.
Mwizi asiibe tena, badala yake afanye kazi kwa bidii, akifanya kazi njema kwa mikono yake ili awe na kitu cha kumgawia mtu mwenye uhitaji.
Sasa umenigusa sana. Hilo bwana linatoka kwenye Waefeso 4 mstari wa 28. Linasisitiza vijana waache kufanyaje?
Kuiba.
Kuiba. Mwisho wa siku waje hapa wajichukulie pikipiki zao kwa bei nafuu kabisa.
Bei rahisi.
Umenielewa? Bei rahisi kabisa, affordable, bei cheap kabisa. Umeona? We wapi unaweza ukapata pikipiki kwa 800,000 au 700,000 au 2.5 milioni? Ni wapi?
Ni hapa tu kwa Mwanjelwa.
Ni hapa hapa Mwanjelwa, si ndio? Buza kwa Mama Kibonge.
Opposite.
Opposite na sheli ya Olympic. Yesu wangu na Maria.
Kama unaenda?
Kama unaenda njia ya kwa Mpalange.